Baada ya kumaliza kuwapa kila kitu, kuwapa hela, kuwapa simu, wenye kompyuta, wenye manini, kila kitu tukawapa, mpaka na line. Yani unataja sema naomba line sio ya wewe, unawapa tu. No. Basi. Kwa hiyo baada ya kuwapa kila kitu wale Wasomali, si ndio sisi tulijua wataondoka. Basi baada ya kumaliza wale kuchukua kila kitu, sasa ndo wakaanza kuongea. Sasa Abdullah akaanza kuongea, akasema sasa hii meli kuanzia sasa hivi mko chini ya ulinzi wetu, na hii meli kuanzia sasa hivi ni ya kwetu. Kitu chochote, mtu yeyote atataka kufanya kitu chochote mpaka apate idhini kutoka kwetu. Na hivi tunavyoongea sasa hivi, tukishamaliza kila kitu kuongea na nyinyi, tunaanza safari ya kuelekea Somalia. Yaani hatukuamini. Akasema hivi tunavyoongea na nyinyi, tunaanza tukimaliza hivi kuongea na nyinyi hapa, kuwapa masharti yetu, tunaanza safari ya kuelekea Somalia. Unaona? Yaani pale ndo katumaliza kabisa yule Somalia ya Mungu. Somalia tunaelekea Somalia wapi? Somalia kufanya nini? Basi akasema Somalia ndo kuna bosi wetu. Kwa hiyo meli yote sisi tunayokamata ni lazima tupeke kwa bosi wetu. Afu yeye ndo atajua cha kufanya. Iko ndio tulitoka sisi kukamatwa. Kwa hiyo hatukuweza kuuliza swali lolote. Yaani chochote tunachoongea sisi kimya. Nani atakayethubutu kuongea? Nani atakayethubutu kuongea? Basi kwa hiyo unasema tu sisi kimya. Tumekubali, tumekataa, sisi kimya. Maana ilikuwa sio swala la kuuliza, sisi tulikuwa tunapewa oda. Sasa tutaongea nini? Unaona basi. Haya, akasema kwa hiyo tukimaliza kuongea na nyinyi tunaanza safari ya kuelekea Somalia. Sasa basi lazima tuwape masharti ili sisi tufanikiwe kwenda salama Somalia. Kama nyinyi mnataka kufanikiwa kurudi majumbani kwenu salama, inabidi msikilize na mtutii. Kitu cha kwanza, tukifika Somalia bosi wetu ndio ataamua kitu cha kufanya juu yenu, kama mtaachiwa au vipi. Kitu cha pili, kuanzia sasa hivi ratiba ya kula inabadilika. Sisi ndio tutawapa ratiba ya kula ambayo kuanzia sasa mtakula mara moja kwa siku moja. Mara ya pili itakuwa ni asubuhi. Asubuhi mtakula, lakini mtakula kama ni bokoboko, hii wali kama uji, sijui wali wa uji, sijui kitu gani. Na mchana au jioni mtaamua wenyewe, mchana au jioni mtakula ndo wali kamili mkavu. Alafu maji ya kunywa tumeshaangalia maji yaliyokuwepo hayatoshi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hamna mtu kuoga maji ya bomba, hamna mtu kufanya chochote kile. Maji mtakuwa mnapewa kwenye glasi moja kwa siku. Mnapimiwa glasi moja. Alafu kwenda chooni mpaka uombe ruhusa, kwenda kuoga upewe ruhusa, kuoga kwenyewe uoge maji ya baharini. Kuanzia sasa utaka kuoga uoge maji ya baharini. Na tena uombe ruhusa, upewe ruhusa. Zaidi ya hapo ni kukaa ndani humu. Hayo ndio masharti yote. Unaona? Baada ya kutupa sisi masharti yote yale, wa Somali wakatuambia kwamba baada ya kutupa sisi masharti yote yale, sasa wakaenda juu kwa kapteni. Basi baada ya kwenda juu kwa kapteni, wengine wale wanaotulinda kwa baki pale wanatulinda. Sasa mambo haya yote yanatendeka, kumbe meli ya Ufaransa ilikuwa ya kivita ilikuwa inaona kwenye rada. Unaona? Kumbe meli ya Kifaransa ya kivita ilikuwa around maeneo yale, unaona? Ila kwa mbali, kwa sababu kwenye rada kama meli kwenye rada kama kuna kitu kinatendeka inakuwa inaona maeneo hayo inaona. Unaona? Na meli yetu pia nafikiri ilikuwa inaona meli nyingine, si unajua inavyoendesha inaona vile vidoti vidoti. Hiyo haiwezi jua ni meli gani, lakini ilikuwa inaona hapa kuna vidoti na nini kwenye meli. Wenyewe wanaojua kusoma wanaelewa, unaona. Lakini kumbe kuna meli ya Mfaransa ilikuwa inatuona. Wote sisi tunatekwa, Yaani meli ya Mfaransa ilikuwa inaona. Unaona? Meli ya Mfaransa ilikuwa baharini, kulikuwa kuna meli ya kivita ya Mfaransa, ya kivita, ya kijeshi, I mean, ya kijeshi ya Mfaransa. Jamani, meli ni kubwa. Yaani ndani ya meli kuna helikopta. Unaona? Ni meli ya, yani ni bonge la meli ya Mfaransa. Kwa mambo yote yanatendeka, sisi tunatekwa sio nini na nini na nini. Kumbe wale Wafaransa wanatuona kwenye rada. Unaona? Kwa sababu walikuwa maeneo hayo lakini walikuwa mbali. Unaona? Basi kwa hiyo sasa baada sisi ya kutekwa wakaanza kutufuatilia sasa mdogo mdogo, wajue nini kinaendelea na jinsi kitu gani wanaweza kufanya. Unaona? Basi na ila sisi muda huo tulikuwa hatujui kama kuna meli nyingine nini na nini, sababu sisi abiria tulikuwa hatujui. Unaona? Inawezekana captain kwenye rada labda na yeye alikuwa anaona, sijui. Basi lakini meli ya Ufaransa alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea, sisi tunavotekwa na nini hivyo. Basi ikaanza kutufuatilia. Basi muda huo huo wa Somali baada ya kutupa sisi masharti, kila kitu masharti washatuambia, wa Somali wakamfuata kapteni juu, wakamwambia kapteni, geuza meli sasa, tunaelekea Somalia. Tunaelekea Somalia, kwa geuza meli direction tuelekee Somalia. Kapteni akaanza kukataa kupeleka meli kwenda Somalia, sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kwanza, lakini pili alikuwa anawaambia kwamba mafuta yaliyokopo humu hayatoshi kufika Somalia. Unaona? Mafuta yaliyokopo mle ni ya kufika tu Tanzania. Unaona? Na pale tupo, yani tupo almost katikati kufika Somalia, Tanzania. Sasa piga mahesabu ya kufika Somalia, ina maana tutokee pale tulipo tuende mpaka Kenya, tumalize Kenya ndio tufike huko Somalia. Mafuta hayatoshi. Unaona? Tukifika huko katikati ya bahari, mafuta yakiisha tutafanya nini kama hatujafa wote? Unaona? Captain akamwambia haiwezekani. Unaona? Na captain alikuwa mgumu kwa sababu ni kitu ambacho yani hakiwezekani, unajua yani yeye ndio amekabidhiwa, sisi watu wote tuko kwenye meli. Uwai mafanikio yetu sisi, kuishi kwetu sisi na nini na nini, yeye ndio alikuwa responsible. Asingeweza tu kukubali kwamba peleka Somalia, singeweza. Basi wale wa Somalia walikuwa na roho mbaya, walimpiga captain wetu. Oh my God. Walimpiga captain wetu, wakampiga, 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 wakamwambia sasa cha kufanya wewe utaki usitake, meli utageuza kupeleka Somalia. Umeona? Basi captain akawa na jinsi. Captain polepole ikabidi ageuze meli tuanze safari ya kuelekea Somalia. Basi tukaanza, yani hapo hawajatulia bado wa Somalia. Yani unajua, yani ndio hivyo wameteka meli, kwa hiyo hawajatulia kwa sababu hawajui watu waliokuwa nao mle ndani wana uwezo kiasi ni wakina nani, wana uwezo kiasi gani. Yani ndio hivyo, ni hawajatulia, yani wamejipanga, yani sijui nikwambieje. Alafu wanavuja maji sasa. Yani wamevaa vikaptula weusi, alafu wanavuja maji na yale manani yao magobole yao yale. Wanavuja maji nakwambia. Dhuli sasa kule chini vyumbani sasa. Alipokuja kule chini vyumbani akaanza sasa kutuambia sasa. Sasa safari naona meli mmeona imewaka. Kama ndio, sasa tunaelekea Somalia. Safari ya Somalia imeshaanza. Kwa hiyo umdhani kuna Wakristo wangapi? Kama kuna Wakristo naomba waonyeshe mikono. Na kama kuna Waislamu naomba pia waonyeshe mikono. Wakae huku, Wakristo wakae huku. Basi sisi Wakristo tukanyosha mikono. Aya, akasema sasa nyinyi Wakristo, yani labda kama mtu atabadili dini, lakini mpaka tukifika Somalia mtu yoyote akijitambulisha kama yeye ni Mkristo tunamuua. Yaani tukifika Somalia, kama wewe kwenye njiani umuamue tukubadilishe dini au uamue utakavyoamua wewe utajua wewe. Lakini mpaka tukifika Somalia bado ukijitambulisha wewe kama ni Mkristo tunakuua. Yani hiyo haina maelezo. Da, I say. Unajua sisi binadamu tunafanya mambo mengi sana Ya ajabu, lakini si jambo zuri sana kutumia dini kwa kuharibu dini, yani kuichafua dini yako au dini ya watu fulani, si jambo zuri. Unajua kabisa unachokifanya sio sahihi, lakini unatumia dini kuichafua dini. Sijui hata nieleze vipi, nieleweke, sielewi. Unaona, kwa sababu sijui dini nyingine, sielewi zinasema nini au kuwaje au wanafundishwa nini, I don't know, sijui. Unaona, lakini hamna kitu kibaya duniani, hamna nchi nyingi sana duniani zinaingia kwenye vita kwa sababu ya mambo ya kidini. That is nonsense. Yaani kwangu haingia akilini. Imani ni swala la mtu binafsi. Mtu ana haki ya kuamini anachokiamini. Mwishoni kama anaamini dini potofu au anaamini Mungu potofu au anafanya kitu ambacho sio sahihi, kama ataingizwa kwenye moto atachomwa au atauliwa sijui vipi, hiyo ni yeye na imani yake na Mungu wake. Kwa nini wewe ubebe umungu kumwadhibu mtu? Kwa nini? Kwa nini wewe uwe ndio jaji umhukumu huyu mtu? Mimi sidhani kama ni jambo sahihi kumhukumu mtu akiwa duniani wakati wewe sio malaika, wewe una umungu wowote ambao unakuruhusu wewe kumwadhibu mtu kwa imani anayoamini yeye. Yaani that is nonsense. Wakati kitu unachokifanya wewe mwenyewe sio sahihi, unateka watu, unaua watu, alafu bado unamwambia mtu kama sio dini yako wewe tutamuua. That is bullshit. No. Yaani ilikuwa kipindi kigumu, lakini wale watu akili zao jinsi zilivyo, kwa kitendo tulichowaona tayari washamuua mwenzetu. Umeona? Wamemuua yule msaidizi wa kapteni wetu mbele yetu. Umeona? Ilikuwa kipindi kigumu chetu sisi Wakristo kusema sasa tunafanya nini? Kwa sababu kipindi hiko mpaka dakika hiyo hakuna mtu ambaye amethubutu kufungua mdomo wake kuongea na Wasomali chochote, kusikia chochote kile. Hatujaongea chochote. Hatuna urafiki nao wale watu, hatuwajui na hatujui lengo lao nini mpaka dakika hiyo. Na hivyo wanatuambia wanatupeleka Somalia. Sasa sasa hivi tutaongea nini au tutafungua mdomo tuseme nini? Hebu niambie. Yaani sisi kama, yani ilikuwa ni yes no, yes no, yani hivyo hivyo. Unaona? Basi. Kwa hiyo wakasema tukifika Somalia, yani kama mtu bado anajitambulisha yeye ni Mkristo, yani ndio tutakuwa wa kwanza kumuua. Basi. Baada ya pale akatuambia sisi wanawake tujifunge ile, tujifunge hivi, tujifunge yani tuvae kanga, tujifunge yani ile kanga, tujifunge ile, yani tujifunge kila sehemu. Unaona? Tuache tu macho. Tufunge kanga kila sehemu, tuache tu macho basi. Mimi nilikuwa nafikiri sina kanga, nilikuwa sina kanga. Ya? Basi mama mmoja mama mmoja Mzanzibari alikuwa na makanga yake ya Komoro. Unajua Komoro makanga yao nimwambie ni yale makubwa, yani kuanzia juu, yani unalivaa ukiliingiza hivi kama gunia unaliingiza hivi. Yani likubwa, alafu ukilileta ukijifunga basi unabakia tu na macho. Unaona basi. Kwa nikajifunga hivyo, na yule mama naye akajifunga, na yule msichana yule alikuwa pia yule alikuwa kashavaa mwenye kanga, ni kawaida yake ni kujifunika hivyo. Unaona basi yule mgonjwa basi. Haya. Kwa hiyo tukajifunga hizo kanga walizosema, tukajifunga yani vizuri, yani tukashukuru tu Mungu kwamba kwa kwanza hawa kutubaka sisi wanawake. Umeona? Hatujui huko mbele nini kitafuata, lakini mpaka kwa dakika hiyo tumemshukuru Mungu. Abduli alikuwa ndo anatoa maagizo, yani yeye ndio akawa kama msemaji wa Somali. Basi akaenda, afu jioni baada mchana mchana nafikiri, sababu hiyo mida ya kutekwa tekwa ilikuwa kama mida ya mchana mpaka saa 10 10 hivi. Sasa wameshamaliza kututeka nini mpaka wakageuza hiyo meli basi. Kwa hiyo baada ya hapo akaenda tena juu, yani kama anaongea nao anageuza tena juu kule, afu akarudi tena chini. Kwa hivyo chini sasa wakamfuata Kuna baba yule mzee John, sasa naomba ni mzee John naye alikuwa ameenda naye kufanya biashara yule mzee, tulikuwa tumejificha wote kule. Wakamfuata kule ndani, chumba cha pili alikuwepo, wakamfuata, wakamwita, wakamtoa nje. Wakamtoa nje peke yake, Wasomali wamejaa huko nje na yule mzee peke yake wakamtoa. Haya, wakaanza kumwambia, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Pasipoti zote si zipo? Naona wanazo. Basi wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Akamwambia mimi nilikuwa nafanya kazi hii na hii na hii na hii na hii. Anaongea lakini yeye ndo anaogopa, anatetemeka. Akamwambia hapana. Wewe uko mwanajeshi wewe? Haukuwa mwanajeshi wewe? Mbona unaonekana kama mwanajeshi? Sababu mzee John huyo kwa mnene mwenyewe yeye na mwili yani yeye amepanda panda. Naona basi. Akamwambia wewe uko mwanajeshi wewe? Eh? Nahisi kama mtu mwanajeshi au mtu wa serikalini, sijui walikuwa wanaogopa kitu kama hicho. Sijui, yani sijui walikuwa wanawaza nini. Basi, lakini muda wote kumbuka yote yanaendelea, meli ya Mfaransa kule ile ya kijeshi inatufuata. Naona basi. Na muda wote huo tayari wa Somali washakaa attention. Sisi tupo mjumbani, yani hapo tuna hatujui nini kitaendelea. Kwa sababu wale ile meli ya Kifaransa tulikuwa tunawaza kama ikiamua kupambana na Wasomali wakati sisi tupo mle ndani, kama wale wakipambana na hawa, jambo lote linaweza kutokea sisi. Unaona? Kwa sababu kama wakipambana na hawa, meli ikilipuka na mle baharini hamna anayepona. Si sisi wala si Wasomali. Yaani tulikuwa tunawaza jamani, jamani tulikuwa tunawaza. Yaani sio nisemaje. Mwanzo upande wa pili sasa nyumbani sasa huku kwenye familia zetu. Basi huku nyumbani kwenye familia zetu sasa mama yangu alikuwa mama, naelezea kwa upande wangu mimi, siwaelezee kwa wenzangu kwa sababu sijui kwa wenzangu ilikuwaje. Basi huku nyumbani sasa, nyumbani kwetu sasa, mama alikuwa amekuwa jioni amekaa sasa anachambua mchele, unaona, kwa jioni anajua mwanangu ikifika usiku anafika, leo usiku atafika siku sana. Kwa hiyo cha kufanya mimi ni nimpikie chakula chake kizuri anachokipenda. Naona basi. Basi mama kwa hiyo akawa yuko busy mwenyewe anapika, anataka apike wali mwenyewe na nyama. Basi sasa yuko busy anachambua mchele, anachambua mchele. Ghafla simu ikaita. Halo, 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 halo. Wewe ni mzazi wa mtu fulani? Wewe ni mzazi wa Rosemary? Akaambia ndio, mimi ni mzazi wa Rosemary. Rosie huyu ambaye alisafiri kwenda Komoro, si ndio? Akasema ndio, si huyu huyu ambaye anarudi leo. Akaambia aha, basi sawa. Sasa mama ni hivi, naomba mama unisikize kwa makini. Mama, sawa, naomba sasa unisikize kwa makini. Mama bwana, kuna tatizo. Uko wapi kwanza mama? Kaambia mimi niko nyumbani sasa hivi. Kwani vipi baba? Kaambia mama bwana, kuna tatizo. Mama kuna tatizo, tatizo gani? Akaambia ile meli ambayo amepanda mwanao, si unaifahamu? Vizuri fika. Akaambia yeye naifahamu. Sasa ile meli walikuwa watu wengi kidogo. Sasa yule mtu anaogopa ile kumwambia direct mama. Anajaribu kuzunguzunguka, akamwambia walikuwa watu wengi kidogo kwenye meli. Akamwambia nafahamu. Nafahamu, ndio niliongea naye kabla hajaje huku, kabla hajapanda kwenye meli nilikuwa naongea naye mpaka anabuku meli, anabuku tiketi, mimi naongea naye kila kitu, niambie imekuwaje, ratiba ya kufika imebadilishwa au inakuwa vipi? Akamwambia mama bwana, ile meli uliopanda mtoto wako na watu wengine bwana, ina matatizo, imepata matatizo kidogo. Mama, matatizo gani? Mama sasa yani akachanganyikiwa, matatizo gani? Sasa yule baba kumwambia ile direct anaogopa. Akamwambia ile meli aliyopanda mtoto wako na watu wengine, anajaribu kuweka na watu wengine ili mama kidogo labda amuelewe. Akamwambia ile meli aliyopanda mtoto wako, akamwambia niambie imekuwaje? Akamwambia ile meli aliyopanda mtoto wako bwana imepata matatizo baharini jana. Hey! Imepata matatizo baharini. Matatizo gani baharini? Manake mama hapo sasa kashachanganyikiwa, sijui meli imezama, sijui imekuwaje, sijui yani Imekuwaje baba? Naomba uniambie, nikashachanganyikiwa. Naomba uniambie baba, imekuwaje? Meli ile bwana, hivi umewasiwasha kusikia Somali? Mama akamwambia, baba naomba niambie matatizo gani? Masomali wamefanya nini? Niambie meli imekuwaje? Ile meli jana wakati inageuza ndio inataka kuja huku Tanzania kutoka Komoro. Baba imekuwaje? Najua ilikuwa inatoka Komoro na kuja Tanzania. Imekuwaje hiyo meli niambie? Ile meli bwana ilitekwa na Wasomali. Yani ni mamangu alichanganyikiwa. Yani alichanganyikiwa. Yani alichanganyikiwa. Ametekwa na Wasomali. Mae ile simu hakuimeendelea, akaikata pale pale. Kachukua nauli tu, sijui viatu, yani mama alitoka, yani hata sijui kama alibeba kitu gani sijui, alikwambia nilitoka nimechanganyikiwa moja kwa moja kupanda gari kuelekea huko nanili bandarini. Basi mama akachanganyikiwa, nakwambia moja kwa moja mpaka bandarini. Kufika pale akamkuta huyo kaka, na huyo kaka ambaye ndo msimamizi wa ile meli, ndo alitukatisha sisi meli tiketi mwanzoni ya kwenda hiyo ya MV Zulfikar. Basi kweli yule kaka alimkuta pale kwa sababu wazazi wa watu wengine ndugu nini walikuwepo pia. Unaona? Kwa huyo huyo mkaka, manake ndo habari ndo zipo zimefika ni muda huo ndo wazazi ndo wapo habari. Unaona? Na Tanzania naona ndo walikuwa mpata sio muda mrefu hizo habari. Ulikuwa ni hawajapewa, zilikuwepo tayari serikali zilishazipata. Naona? Lakini wao wenyewe watu wa meli walikuwa bado hawajazipata. Naona basi. Kwa hiyo sasa ndo baadhi ya watu nao wakaanza kuja, yani mama kufika pale kamfuata na kwambia yule mkaka, nakwambia nimemsahau jina lake yule mkaka mwindi mwindi sio ndo nani. Baba mwanangu mwanangu mwanangu, yeah! Yani acheni tu basi. Ila ndio hivyo akaanza mama kulia pale nakwambia mwanangu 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 mwanangu. Yaani mtu na mtoto mkubwa kabisa yuko chuo ambaye unamtegemea aje akusaidie. Leo hii unaambiwa tu from nowhere katekwa na Wasomali. Kitu ambacho hujawahi kukisikia kabisa kama kinatokeaga. Unaona? Nakumbukeni hiyo ni miaka minne nyuma iliyopita, sio leo, sio jana. Hiyo movie ya Captain Philip imeshatoka sasa hizi, angalau mtu ana idea labda kama labda aliona movie, lakini ilikuwa haijatoka wala haina hata idea kutoka. Unaona? Basi. Ya, na hivyo hata hivyo mtu mzima mambo ya movie atajulia wapi? Kwa haelewi, yani iko kitu yani hakipo. Unajua kwa mtu Mtanzania akisikia kuna Mtanzania alitekwa afu na Wasomali ni kitu ambacho hajakisikia, yani hakipo kwenye akili yake. Kama kuna matatizo mengi, mtu anaweza kaumwa, meli inaweza kazama, meli inaweza ikaanguka, lakini kitu cha mtu kutekwa yani ni kitu ambacho hakipo, yani hajawahi kukisikia, yani hajawahi kukiota wala kukiwaza. Basi mama anakwambia akamlilia pale yule baba lia, yani hata kuongea wakashindwa kuongea kuelewana. Lia lia baba jamani, basi wakamchukua mama, basi mama tulia, basi mama, mama tulia, ndio tunashughulika kufanya nini? Kuwasiliana nao tujue nini kinaendelea huko. Mama hamna kutulia, hamna kusikia nini? Yaani baba mwanangu mwanawe, yani baba anyway, basi. Kwa hiyo sasa upande wa pili huku sasa ndio hivyo wazazi washachanganyikiwa. Yaani acheni basi. Huku sasa baharini ndio hivyo, ile meli ya Mfaransa imeshakaribia kwetu. Wasomali wako tayari kwa ajili ya kuattack. Kama wao wakishambuliwa wako tayari kwa ajili ya kuattack na wao kujibu mashambulizi. Yaani sisi tulikopo ndani ndio leo mkono yake tumefungiwa ule mlango ndani. Kwa hiyo chochote kitachotokea si kutoka tuwezi. Unaona? Yaani sisi ndio kama sadaka sio kafara. Kwamba wao washambuliane, wale wakiamua kulipua, sisi hata kusema mtu uruke baharini huwezi.
Hata kusema ufanye nini huwezi. Sasa ndio hatujui nini kitaendelea, watashambuliana, watapigana hizi meli mbili au itakuwaje? Hatujui. Au meli ya Mfaransa ndio kutuokoa, hatatuokoa vipi? Hatujui. Yani hamna mtu anaongea, hamna, yani kila mtu anamwomba Mungu wake. Ile meli ndio inazidi kusogelea na Wasomali ndio washacharuka, wanatembea kwenye meli, wanaongea lugha yao kwa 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 kwa, wanajibizana na kuambia.